Tushirikiane ili tusije tukafa na vinyongo. Kwa hiyo kama alivyosema nani anafuata, mimi sijui. Siwezi nikatamka wala nani, lakini basi Mungu mwenyewe ndiye anajua. Lakini cha maana sisi ni wasafiri. Tuendelee kumwomba Mungu atutie nguvu, tufanye vizuri. Kama tunavyofunga nadhiri za daima, tunasema unipokee kama nilivyoahidi, ili nisije nikaaibika katika matumaini, usiniaibishe katika matumaini. Situyaishi haya. Nawatakia safari njema huko Songea kumpumzisha ndugu yetu. Nilikuwa naongea na Mheshimiwa Baba Askofu wa jimbo la Tunduru Masasi, anasema nimetoka na Baba Fidelis Mfalanyombo. Alihangaika sana wakati wa uaskofisho wangu. Nitakata safari zangu zote niwepo kule Songea. Sijajua kama kikitokea kingine labda, lakini natumaini ataenda huko. Pamoja na Mheshimiwa Baba Askofu Mkuu alisema ataongea naye. Basi nawatakia yote safari njema na awategemeze katika safari hiyo, mkafanye utume huo vizuri. Kama nilivyoeleza, huyu padri tumekaa naye, mimi ndilo kundi langu la kwanza. Bahati nzuri mkuu huyu wa shirika huyu, hata wakati alikuwa mkuu wa shirika, lakini tukiwa tunakuwa katika hatua za shirika hapa Tanzania, nilipotoka masomoni nilikuja hapa. Nilipofika hapa, yeye ndiye alikuwa yeye padri na wenzake walikuwa kundi lake la kwanza ni kukabidhiwa mimi kuwalea. Bahati nzuri nimekuta amefunga nadhiri za daima, basi kaendelea ushemasi na upadri. Tumeshirikiana vizuri sana na Father Fidelis, na hata mimi ninasikitika sana, lakini siwezi nikaingilia mapenzi ya Mungu. Ila tumeshirikiana, tumejadiliana. Maneno yake ya mwisho kwangu ilikuwa ni kunitumia masomo ya nadhiri za daima ambazo zitafanyika hapo baadaye. Na baadaye nimeongea naye akiwa Mwanza, akiwa anapokea nadhiri za kwanza kwa vijana wa shirika kule. Huo ndio mwisho kusikia sauti yake mpaka leo. Nadhani nitakapokutana, kama Mungu anataka tukutane kule, nitamsalimia vipi, unaendeleaje? Mungu ni mwema kila wakati, basi aendelee kututegemeza. Tumsifu Yesu Kristo.